Katika Biblia ya Agano la Kale kuna neno dabar. Dabar ni neno la Kiebrania ambalo tafsiri yake kwa Kiingereza is a word. Moja, mbili is the matter. Tatu is the thing. Na nne event. Hallelujah. Yaani hili neno dabar limeandikwa, Roho Mtakatifu nionyeshe. Hili neno ni neno linalotumika kuelezea neno ambalo Biblia inasema neno is a matter. Hallelujah. Ile Biblia inasema Bwana akasema, ile neno dabar, yani ile neno akasema, lile kila alichosema lile neno linatafsiriwa kama matter, ambapo tafsiri ya matter kwa Kiswahili is a substance or material. Ni kile kitu, material inayotumika kufanya kitu. Bwana apewe sifa. Kwa mfano, neno la Mungu, Biblia ya Kiebrania inaliita kama mata. Mata kifilosofia ni material yanayotumika kutengeneza kitu fulani, kitu chochote. Kwa mfano, chapati ni matokeo ya material ya unga na mafuta na sukari ama chumvi, na ile inaleta harufu inaitwaje? Kwa mama, ile inaleta harufu kwenye chapati kama biskuti inaitwaje? Mnaona sasa, mpaka sasa hivi mnapika chapati zinanuka moshi. Mnaona sasa. Usipike chapati inanuka moshi bana. Kuna kitu inawekwa pale, mtu akila unasikia biskuti sio biskuti. Kwa hiyo sasa hiyo mata ni vile vitu vile vinavyotumika kutengeneza hicho kitu unachotaka. Bwana apewe sifa. Hallelujah. Alafu anasema mata ni kitu chochote kinachochukua nafasi, kitu kigumu, kitu cha maji, kama gesi, kama chuma, madini, kitu chochote kinachochukua nafasi ni mata. Nisikize kwa makini, kuna mahali pazuri tutaelekea. Alafu mata, tafsiri nyingine, hiyo ni ya kisayansi nimekupa hiyo. Tafsiri ya tatu, tafsiri ya kibibilia ambayo sasa Kiebrania ina maana ya neno. Kwa mfano, neno lililosemwa linaweza kuletea matokeo ya kiroho. Sasa twende hivi. Neno lolote unaloliongea ni material. Sio maneno. Neno la Mungu lina nguvu. Asa neno la Mungu ni material. Material ya nini? Ya kujenga nyumba, material ya nini? Ya kulima, material ya nini? Ya kuponya. Sikiliza, mtu anaponya malaria, material zinazotumika ni dawa ya mseto, ni dawa sijui ya nini, zile dawa ni material. Asa neno la Mungu Bwana, saa ambapo hauna material ya kujenga, ukiwa na neno, hilo neno linaweza kukupa material. Hallelujah, hallelujah. Maana linapotoka linaenda kuumba kile kitu ambacho unakihitaji. Sijui kama unanielewa. Kwa tunaposema neno la Mungu lina uhai, ina maana neno la Mungu na ulielewe liko kwa njia hii. Ni hili neno lililoko humo na ni neno linalotamkwa na mtu mwenye mamlaka ya kiungu. Kwa hiyo tafsiri ya neno ni kitu kinachochukua nafasi. Neno sio hivi, mnanielewa? Neno sio neno tu, neno linachukua nafasi. Neno linashikika. Neno linatengeneza. Hilo neno Kuwa na nguvu ya Mungu maana yake linaumba lilichotumwa kwenda kutamka kuumba. Haleluya.